Kaka uoni? Wewe hujaona kwamba tumefungwa mara sita shida nini?
Nataka nikusikie mmefungwa tena.
Kwani unaona tumefungwa wewe, unaona mpira tumecheza sisi alafu tumefungwa sisi? Au bado uelewi?
Naelewa ndio kwa nini mmefungwa.
Mechi inachezwa nje ya uwanja kaka kuliko ndani ya uwanja braza. Mbona uelewi?
Mazingira gani kwenu yalifeli?
Mazingira gani yalifeli? Marefa yametufelisha. Una swali lingine?
Na wapi, kwenye maeneo gani refa amewazingua?
Unataka nikwambie maeneo gani? Cha kwanza, faulu hisi kichezesho kwetu. Sio faulu. Sio wachezaji wetu wakicheza faulu sio faulu. Wewe kiguso kidogo tu baba faulu. Hatujatoka hapo. Hatujatoka hapo. Sisi ule namba 2 wao mwenye rasta nani anaitwa? Boka, sijui Boka. Ule alistahili kadi nyekundu. Alistahili kadi nyekundu, kacheza rafu ya kwanza, kakapiga mpira chini, kaja kacheza faulu, kaja kacheza faulu. Kwani asipewe kadi nyekundu?
Lakini hata hivyo mlipata nafasi nyingi, mmeshindwa kufunga.
Nafasi nyingi wao hawajapata nafasi kaka, Mdasiri hajapata nafasi kakosa. Mbona unaangalia nafasi? Nafasi kwenye mpira inaweza kupatikana tatu na watu wakashindwa kuzitumia.
Kwa ujumla kuna wachezaji wapya, nani aliyekukosha leo hii?
Nikwambie kitu, wachezaji wangu wote hawana shida yoyote mimi.
Sasa kwa nini mnafungwa kama hawana shida wachezaji?
Yaani unarudia swali lile lile.
Nataka nijue wenyewe, unasema wachezaji hawana shida na mnafungwa mechi ya sita mfululizo.
Mechi sio mechi ya sita mfululizo. Tukicheza hivi na marefa hawa, hata mara 8 mfululizo tunafungwa, hata mara 10. Tutafungwa kila tutafungwa kila tutafungwa. Unajua brother, sisi tuna uchungu na hii timu. Sisi tunanunua jezi, tunakuja uwanjani, tunafanya gharama zote kushirikia kuchangia timu yetu. Lakini sisi TFF wanachotufanyia, kama hatutaki kwenye ligi waseme hatutaki.
Hataki waseme.
Waseme hatutaki kwenye ligi, hatutaki, waseme hatutaki.
Kwa hiyo mlihitaji aje refari wa nje tena?
Ndio refari wa nje bila aje. Kwani kwa refari wa nje unafikiri refari wa nje ingekuwa kwa kadi nyekundu na penalti ile kwa pombe ilikuwa penalti.
Lakini akija pia hata hivyo mnafungwa tena.
Siku ile tulifungwa sababu mpira ulikuwa ushaingia siasa ukuona. Au hujui kaka, au unauliza kitu gani wewe?
Yaani nauliza ni kwamba mnafungwa, amekuja wa ndani mnafungwa, wa nje mnafungwa, kwa hiyo akiwepo mnafungwa.
Unajua waandishi wa habari maana mnajibiwaga vibaya. Kwa sababu gani nakwambia? Wewe umeona mechi ile nakwambia iliingia kwenye siasa. Ile mechi ilikuwa tushinde, mechi iliingia kwenye siasa. Ndio maana tukawa hatuitaki mechi. Wewe hujaona kwamba mechi iliingia kwenye siasa? Mechi mpaka watu waitwe sehemu ndio mechi ikachezeshwe, mbona unatafutia lawama bwana nyinyi?
Unazungumziaje? Unazungumziaje kocha Fadlu Davids?
Yeah.
Kocha kwako unazungumziaje sasa?
Nani?
Kocha Fadlu Davids.
Bonge la kocha. Bonge la kocha. Yaani Afrika
Amepoteza mechi nne mfululizo.
Na kwa beki waliotupa mahala pake sasa.
ule ni kocha bora Afrika. Ule the best coach Afrika nzima baba.
Kwa beki tulionao yule
Kwa hiyo hamumtimui.
Viongozi wakimtimua kocha atatukera si mashabiki. Hey, kuna mashabiki wengine wanasema kocha atimuliwe, kocha atimuliwe kwa nini? Kwa kitu gani? Kwa kitu gani?
Kocha hana shida.
Kocha ndo akafunge, kocha ndo akafunge, kocha ndo akafunge. Kocha ndo akafunge.
Yeye ndo anayefungwa.
Yeye ndo anayefunga. Kwa hiyo kocha atimuliwe, yeye ndo anafunga. Yeye ndo anafunga.
Ndio anayetengeneza timu ishinde. Ndio anayetakiwa kutengeneza timu ishinde.
Kwani hujaona watu, hujaona nafasi zimetengenezwa za nzuri za kufunga? Kwa hiyo hatujafunga ni bali ni kutokana na mechi ilivyokuwa. Mechi za Simba na Yanga brother zina maamuzi mechi za Simba na Yanga hazichezwi sana, Yanga zinamalizika nje. Mimi nakwambia hivi, nakwambia na jamaa kama ataiona clip ataiona, mkaiposti. Nasema hivi, jamaa mmoja aliniambia, akaniambia hivi, mechi kipindi cha kwanza kinaisha sare. Mechi kipindi cha pili goli moja na mpira utaisha.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unajua mtafungwa.
Ni mtu wa Yanga, ni mtu wa Yanga alisema. Ina maana huyo mtu aliyeniambia sio mtu wa oya tu, mshabiki wa oya. Ni mtu anayejua hii Simba na Yanga na anaijua Yanga. Kwa maana alikuwa anajua kila kitu kitakachotokea.
Kwa hiyo kwako wewe sasa nini kifanyike ili mambo yawe kawaida?
Nini kifanyike? Kitakachofanyike, TFF wachezeshe mpira.
Kwa?
Wachezeshe mpira. Yaani walete marefa wachezeshe mpira. Wasiwe na upande mmoja. Kuhusu dabi wachezeshe mpira, watuletee marefa wa nje. Sisi watuletee marefa wa nje. Tukifungwa sisi hatuna shida. Kwani mbona tumefungwa? Mbona tumefungwa siku ile? Hatujaleta shida. Alafu huu mpira huu Gaza. FIFA, FIFA, CAF, FIFA, CAF, kila mtu. Vyama vya mpira vyote, kila kitu haviruhusu siasa kwenye football. Sema sisi serikali yetu kwamba hivyo inafumbia watu, wanafumbia macho tu inafunikwa. Lakini ni swala la siasa linaingia kwenye mpira wetu. Tuache tucheze, tuacheni tucheze.
Brother, tukusikilize na wewe tu. Una mambo ya kuongea. Mmefungwa mechi ya sita mfululizo, bado mnalalamika. Nyinyi mnalalamika nini? Mmezidiwa?
Kulalamika, lazima tulalamike kulingana na michezo yenyewe wa jinsi marefari wanavyochezesha. Unaona? Yaani tunafikia hatua sisi washabiki tunatoka mbali, tunakuja kuisupport timu yetu. Tunapofika huku uwanjani marefari wanakuwa wanafanya hovyo. Unaona? Mpira huu wameshaufanya kama Unaona? Watu sisi tunatoka mkoani kabisa, Tabora kabisa. Unakuja kuangalia dabi, afu mpira unakuja uwanjani, mpira cheza Simba imecheza mpira. Leo refari anakuja kutoa goli la offside kabisa. Yupo pale pale. Sio hata la kusema kwamba hivi labda wanavumba vumba offside kabisa, alafu unanyosha wanakufuata wewe viongozi wa Yanga kule kona. Umeshakataa, lazima ilikuwa hajanyosha. Unaona? Wamemfuata viongozi wa Yanga. Hatimaye wanarudi kati. Huu ni mpira kweli?
Pengine mheshimiwa, unadhani kipi kifanyike kwa ajili ya kukomesha tabia hiyo?
Sisi tulikuwa tunaomba tu kwamba hivi mpira wa Bongo wa dabi na Yanga watoke wengine nje, waje nje, waje wapulize. Waje waamuzi wa nje, sio wahumu. Mpira huu umeshatawaliwa sana na siasa.
Sasa TFF wanaona hata akija marefari wa nje bado mnafungwa.
Na Yanga. Kwa mechi gani?
Si mechi iliyopita mlifungwa. Mechi ya mwisho wa ligi mlifungwa tena.
Hapana. Ule mpira sawa, tufungwe lakini kiuhalali, sio kama hivi. Sio kama hivi.
Yaani hivi Arajiga alikuwa
Arajiga hiyo kwanza kama sijui amebeti. Sijui amebeti.
Na yuko
Kwa nini wao wanatulazimisha kumchezesha yeye tu Arajiga? Hamna wachezaji wengine, marefari wengine.
Sasa nao mnalalamikia.
Hapana. Yaani tufikie mahala tuzungumze ukweli kabisa. Huyu Yanga kabisa. Refari ni Yanga.
Kiongozi, baada ya kutambulishwa Arajiga kuwa kocha kuwa refa ambaye atacheza game ya leo, wana Simba na mashabiki wa Young Africans wote mliungana mkasema kwamba anastahili. Leo hii baada ya kupokea kipigo cha bao moja imekuwa kama sisaki mbivu hizi. Huoni kuwa unaenda unakuwa mkanganyiko na mambo mengine?
Kocha gani?
Baada ya Arajiga kuwa official kutangazwa na TFF kuwa atakuwa ni main kwenye game ya leo, lakini mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba mliridhia. Leo hii baada ya kupokea kipigo hiki cha goli moja mnasema kuwa
Hakuna mtu aliyeridhia kabisa kwamba hivi mchezo achezeshe yeye. Kwani waliweka mdahalo wa kusema hivi Arajiga achezeshe? Si hamna.
Sasa kwa marefari kwa marefari wa ndani nani bora kwenu?
Hata nyinyi wenyewe Unajua na nyinyi ifikie mahala na nyinyi waandishi wa habari mwe mnaona na nyinyi mipira, msio mnawapampu tu kwamba hivi mradi tu mnashabiki kwamba hivi Simba wame, na nyinyi waandishi mmeona.
Mzee, pole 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 kwa mchezo.
Mimi najua kwa kawaida. Kwa maana hamna mechi Simba kashinda hata moja. Kwa maana Simba mwaka kashinda Simba kwa Magaragije. Kwa hiyo hali Yanga mechi zao zote TFF wakishaona kama kushazidiwa na wao Magaragije. Kama mpira amecheza, mchezo mpira. Mchezo mpira.
Tumeona amecheza.
Wewe mpira amecheza.
Tumeona amecheza mpira.
Mpira amecheza.
Ndio.
Ile sema halali kama mkono unaangalia mpira kwa halali.
Goli ni offside.
Nakuuliza wewe umecheza mpira.
Shehe, hao ni maamuzi ya marefari. Mzee wangu, hao ni maamuzi ya mzee, hao ni maamuzi ya marefari.
Nakuuliza kitu changu.
Mzee, tukusikie na wewe. Na wewe tukusikie, mmefungwa. Wewe unazungumzaje? Wenzako wanasema refari, wewe kwako hali ikoje?
Mimi nasema pale pale refari, kwa sababu refari ametunyonga sana. Na refari anaonekana zaidi anaonyesha mpira ule wa Yanga na ya Uyanga.
Lakini sasa nyie, hata nyie mnatengeneza nafasi mnashinda kufunga.
Sawa, nafasi tunatengeneza, lakini tunatengeneza tunacheza mpira mzuri.
Mmefunga, amewakatalia kwani refari?
Refari ametunyonga. Kwa nini refari awe yule? Si dabi ya Simba na Yanga, kwa nini refari awe yule tu?
Sasa mbona hata Kayoko mnamlalamikia akichezesha?
Sasa mimi nilichosema hii dabi, mimi nicho ushauri wangu kama mimi wana Simba. Yaani kwanza iwe na VAR. La kwanza, la pili walete marefari. Tukifunga tumefunga kihalali.
Kwako wewe kocha unamzungumziaje Fadlu Davids?
Kocha ni mzuri, hana shida yoyote.
Anaendelea kufunga.
Kocha mpaka tumefika katika mechi ya kimataifa, tumefika kwenye finali, tuseme.